Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ndugu yako Harith ibn Uthman ibn Kusa ibn Sanda ibn Nahathu ibn Mriva al-Bolisi al-Iranji. Tunapohitimisha mwaka 2020, naomba sasa kwa heshima yenu nyote popote pale mlipo mpokee shukurani zangu hizi adhim kabisa. Tumeanza vizuri mwaka huu pamoja na mengi yaliyojitokeza iliyo ndani ya uwezo wetu na yaliyo nje ya uwezo wetu, lakini kwa shukrani za Mwenyezi Mungu mtukufu na kwa dua zenu tumefika hapa tulipo. Kabla sijaendelea kuwasilisha shukrani zangu adhim kabisa, nimshukuru Samahat Mufti al-Jumhuriya Sheikh Abubakar Zubair bin Ali ibn Mbwana kwa umakini wake na kwa desturi yake ya subira ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu amlipe hapa duniani na akhera, sio yeye tu, lakini malipo hayo ayashushe mpaka kwenye familia yake, watoto wake, wajukuu na kadhalika, waendelee kunufaika na roho yake nyeupe. Baada ya hapo, kabla sijawataja watu walionisaidia moja kwa moja, naomba niwataje watu watatu ambao kwa ruhusa yenu nyote mamilioni ya wafuatiliaji wangu, naomba wafuatao wapate zawadi ndogo tu, si zawadi nyingine. Watatu hawa tutawapa zawadi ya bando, watatumia mitandao na kupiga simu katika muda wote wa Januari 2021. Zawadi hiyo ya bando hilo kubwa itatolewa na ndugu yetu Othman ibn Hoti, mkurugenzi wa Hoti Fish, wauzaji samaki daraja la kwanza jijini Dodoma, lakini katibu mkuu wa Masjid Nur iliyoko pale barabara ya 9 jijini Dodoma, na huyu ni mkurugenzi wa vijana upande wa uchumi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Taifa, Alhaji Othman ibn Hoti. Wafuatao ni hawa watakaopata zawadi hiyo, si mwingine ni Alhaji Kiungiza kutoka kule Arusha. Huyu bisaraha ndiye anayeongoza kwa kushare taarifa zile ninazozitoa kupitia kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook, Instagram na kwingineko. Kwa hiari yake anachukua na kuziweka kwenye kurasa zake nyingi. Wa pili ambaye atakayepata hilo bando kama zawadi, ni ishara, ndugu, tunajua wana uwezo mkubwa hao, ni Bi Zaitun Kaswiza. Huyu anatoka mkoani Katavi, ni kiongozi wa jumuiya ya wanawake mkoa, lakini huyu ni mwenyeji wa kule wilaya ya Tanganyika katika mkoa huo wa Katavi, magharibi ya Tanzania. Mwingine ambaye kwa hisani yako tunakuomba upokee zawadi yetu hiyo ndogo ni Abdul Mujib Eid Pira. Huyu ni mjumbe wa baraza la mashehe wilaya mwenyeji wa jiji la Dar es Salaam, Ilala. Huyu kusema kweli amefuatilia kwa karibu. Huyu sawa sawa na Bi Zaitun Kaswiza, wamecomment kila posti yetu, yani 100% kama sio kwenye ukurasa huu ni ukurasa mwingine, na inaonekana wamekuwa wakifuatilia kwa karibu. Kuna wengine ambao wamekuwa wakifuatilia, kusema kweli tumeshindwa kuwapata mahala walipo na taarifa zao. Kama kuna binti maarufu Hafsa Hassan ambaye tumeshindwa kumpata mahala anakopatikana, lakini pia amekuwa akishare kwa wingi posti za kwetu. Moja kwa moja sasa ni washukuru kutoka makao makuu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, Alhaji Nuhu ibn Jabir ibn Mruma, huyu ni katibu mkuu. Kusema kweli amenisaidia sana mwaka huu kwa ushauri na mwongozo na kadhalika, sababu ni baraza na kusema kweli tunafanya kazi kwa pamoja. Mwenyezi Mungu amlipe. Mwingine ni Alhaji Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu. Nasema haya kutokana na vigezo na mfumo wa kwetu sisi wa kufuatilia.
Wengine ambao ni lazima wapate shukrani hawa ni baraza kuu, ni baraza la ulama BAKWATA makao makuu. Hawa ndio wazee wenyewe wa baraza Alhaj, wakiongozwa na Mheshimiwa Mufti, katibu wao mzee wetu kiongozi wetu shekhe wetu Alhaj Chizenga, naibu katibu Alhaj Sheikh Musa ibn Hamedi ambaye pia ni katibu wa Mufti na amefanya mengi kwenye ofisi ya Mufti na miongozo thabiti ambayo amekuwa akinipa kwa siri na kwa dhahiri. Lazima nimshukuru sana huyu wajumbe wa bodi ya baraza la ulama, wajumbe wa baraza la ulama hawa wakiongozwa na Mufti. Lakini bidhat lazima niseme Alhaj Sheikh Abdullah Mnyasi, Sheikh Shaban kutoka Arusha, Sheikh Shaban kutoka Kilimanjaro, Sheikh Musawa kutoka Tanga na Sheikh Makusanya kutoka kule Mwanza, bila kumsahau Sheikh wa jiji, Sheikh maarufu wilayani Temeke na jijini Dar es Salaam, Sheikh Al-Qadiri Ali ibn Mkoyogore Al-Qadiri, namshukuru sana. Moja kwa moja shukrani ziende kwa bodi ya wadhamini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, wakiongozwa na Alhaji Sheikh Suleiman ibn Kova. Kusema kweli ni kiongozi makini na amekuwa akisimama imara. Ni washukuru wengine ambao walisimama na mimi kidete kabisa, Sheikh Abdul Shakur ibn Umar ibn Mnungani, katibu katika ofisi tawala za mikoa na misikiti ya Haji Bagwa Mjumbe, afisa utawala ofisi ya Mufti Sheikh Anzima, huyu ni mkurugenzi wa madrasa Alhaji Sheikh Taib pamoja na Taufik ambao ni maafisa muhimu katika ofisi ya Mufti pamoja na Sheikh Eid ibn Hussein. Makao makuu Alhaji Mwenda Mwenda, lazima nikushukuru muhasibu mkubwa kwa hata kama sijakushukuru wewe, hesabu zile zinaweza zikawa tabu katika mwaka ujao. Lakini maafisa wote wa BAKWATA makao makuu, naibu katibu mkuu dini Alhaji Muhammad Hamisi, pamoja na maafisa katika ofisi yake na maafisa wote wake kwa waume walioko BAKWATA makao makuu, pokeeni shukrani zangu za dhati. Wako wengi sana siwezi kutaja, lakini wakurugenzi wale wa idara mbalimbali za BAKWATA nawashukuru sana. Kijana Alhaji Said ibn Mpeta alikuwa na mimi kikamilifu katika muda wa mwaka huu mzima 2020. Alhaji Huraira lazima niseme shukrani za dhati kwa sababu yeye ndio mkurugenzi wa habari BAKWATA makao makuu. Mikoani watu maalum hawa wapokea shukrani zangu za dhati. Alhaji Burhan Mlau ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida. Burhan Amri Mlau huyu kusema kweli kwa mikoani ni nambari moja. Huyu amenisaidia sana, lakini pia amenisaidia kiushauri, amenisaidia kwa mwongozo na hata kunisukuma na kunipa moyo kusema kweli. Alhaji Burhan kusema kweli, shukurani tunaambiwa ni katika mambo ya muhimu, na mimi sina zaidi ya kufanya hivyo, na mtaniwia radhi, lazima niendelee kutoa shukrani kwa walionisaidia. Alhaji Kakurukuru kule mkoa wa Katavi, Sheikh wa mkoa ushukuriwe sana. Sheikh Kabeka kule Mwanza, Alhaji Junje Sheikh wa wilaya ya Arusha DC, kusema kweli umekuwa mwenzangu sana, pamoja na Sheikh Ramadhani Sheikh wa wilaya ya Tabora mjini, lakini Sheikh Dinga Makambako pale Sheikh wa wilaya ya Njombe, Alhaji Batuza Sheikh wa mkoa wa Songwe, pamoja na Sayyid Al-Fadhil mzee mwenye busara Sheikh Akilimali kutoka kule Rukwa, bila kumsahau Sheikh Kilango ambao ni Sheikh wa mkoa wa Morogoro. Nakushukuru sana kwa hisani yako kusema kweli. Kuna wengine sasa wengi sana kusema kweli ambao kwa wakati mmoja kwa namna moja au nyingine wamenipa support, ikiwa ni pamoja na kunipa moyo na ushauri. Mashehe wote wa mikoa, mashehe wote wa wilaya, makatibu wote wa mikoa na makatibu wote wa wilaya, wenye viti wote wa mikoa na wenye viti wote wa wilaya. Lakini shekhe wa mkoa wa nyumbani Sheikh Mustafa Rajab Shaaban amekuwa na mimi sambamba nikiwa Kondoa, yuko Sheikh Chalo, Sheikh Messi ibn Chalo, lakini kwa mkoa mzima wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajab Shaaban amekuwa na mimi usiku na mchana. Kuna watu maalum katika mashekhe lazima niwaseme. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhaji Musa Salum ni mwenzangu sana wa siku nyingi kusema kweli, na huu ni mkoa adhimu, na nisipomshukuru sitakuwa natoka nje ya mstari. Amekuwa akinisaidia kwenye mazingira magumu na mazingira mepesi. Amekuwa akinipa moyo, amekuwa akinizindua na hata kunikumbusha pale ninapojisahau au kusahau mambo fulani hapa na pale, moja kwa moja hadi jijini Mtwara, ukanda Wa Kusini, Alhaji Mangoshi, sisi tunamuita Sheikh Nuruddin Al-Manqush At-Tahawi, Ad-Doktor, mshauri wa masuala ya elimu ukanda ule, lakini mudiri pia wa Marwa Al-Islam, ni Sheikh mashuhuri kule mkoani Mtwara. Amekuwa na mimi usiku na mchana, kusema kweli. Elimu yake ni mwepesi, pamoja na umri wake mkubwa, pamoja na elimu yake kubwa na nafasi yake kubwa, lakini ana mengi. Sheikh wa mkoa wa Mtwara huyu, moja kati ya mambo yake maarufu sana ni kwamba hajawahi kupanda gari kutoka mkoa hadi mkoa mwingine tangu mwaka 1974. Yeye hutumia Boeing na helicopter. Hii ni miongoni mwa historia yake, lakini ni mwepesi kuliko watu niliowahi kuwaona. Mwenyezi Mungu ambariki. Moja kwa moja, kuna watu ambao walishirikiana na mimi kwenye mazingira magumu, si mwingine bali miongoni mwa hao ni Sheikh Abdul Shakur Omar ibn Mnungane, na katika ofisi ya Mufti nikisema teacher ni maarufu, anajulikana Alhaji Osman Hoti kutoka kule Dodoma. Huyu alikuwa na mimi sana. Alhaji Osman Hoti amekuwa na mimi sana katika mazingira magumu, lakini Alhaji Dinga Makambako, Sheikh Ghulam Hussein kule Arusha, Ibrahim Bombo mkurugenzi wa maduati mkoa wa Mbeya na ukanda ule, Sheikh Muhammad Ndoro Almasawi kutoka kule Kondoa kijijini Masawi, Sheikh Ramadhan Albumbutawi Kondoa mjini pale, na huyu ni katibu jumuiya ya vijana wilaya ya vijana wa Kiislamu wilaya ya Kondoa, Sheikh Hamas, Sheikh wa Mkuranga, nawe nasema Mwenyezi Mungu akulipe kwa kila hali. Moja kwa moja jumuiya za BAKWATA nazishukuru sana Mama Shamim Ibn Khan, kusema kweli ni mama yuko macho, na ni katika wale wafuatiliaji wa karibu, yuko macho kusema kweli, anafuatilia mambo na ni mtaalamu mjuzi, ana uzoefu katika uongozi wa muda mrefu. Alhaji Pembe, rafiki yangu, ndugu yangu, shemeji yangu kutoka pale Ilala, mwenyekiti wa jumuiya ya vijana, pia ni mwenyekiti maalum kusema kweli, mwenyekiti maalum, na Mwenyezi Mungu amjalie au mwenyekiti wa vijana wa kudumu hata kama akiwa kikongwe. Sheikh Osman Zuberi pia nakushukuru sana wa jumuiya ya vijana. Kuna wataalamu viongozi wa makundi mbalimbali ya WhatsApp, makundi zaidi ya 300 ambao wamekuwa wakinisapoti mimi, nawashukuru sana. Alhaji Farsi, kiongozi wa Majmaul Ahbabi, nakushukuru sana. Lakini shukrani zangu adhimu zaidi kwa Dr. Ghulam, huyu ni amiri wa shura ya maimamu na baraza kuu mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni katibu maalum, katibu mtendaji Hayat Kibarul Ulama Alhaji Dr. Ghulam, nakushukuru sana. Lakini Dr. Abbas Mshauri kule Mbeya pia uko na mimi. Jumuiya ya vijana wa Kiislamu kule nchini Kenya na mwenyekiti wenu nawashukuru sana. Lakini jumuiya ya Waislamu na vijana wa Kiislamu Uganda na wale wanaonifuatia kutoka Burundi, Rwanda, Malawi na Zambia, lakini vijana walioko South Africa nawashukuru sana, na wale wanaosoma elimu ya dini ya Kiislamu pale jijini Cairo na walioko Uarabuni na kote ulimwenguni, na kila aliyekliki, kila aliyesoma, kila aliyecomment, kila aliye like, bila kuwasahau walionikosoa hadharani, nawashukuru sana. Wale waliotembea walionikosoa kwenye mitandao nawashukuru sana. Na mimi ndugu yenu Harith Uthman ibn Kusa ibn Sanda ibn Nahato ibn Mriwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.